Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mbunge wa kuteuliwa kupitia chama cha NCCR Mageuzi nchini Tanzania, James Mbatia, amemwomba Rais Jakaya Kikwete kuunda tume ya kudumu ya elimu itakayoshughulikia pamoja na mambo mengine ubora wa elimu hapa nchini. Hatua hiyo ya Mheshimiwa Mbatia inafuatia kubainika kuwepo kwa kasoro nyingi katika mitihani ya majaribio kwa wanafunzi wa darasa la saba iliyofanyika mapema mwezi wa saba mwaka huu, na hivyo wanafunzi wengi kushindwa kuifanya vizuri.
Ni matumaini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa mujibu wa katiba, anayo mamlaka ya kuunda kamisheni hii, na napendekeza kwake terms of reference, adidu za rejea za tume hii, kusimamia na kuendesha shughuli za kudhibiti viwango vya elimu itolewayo hapa Tanzania. Hili litadhibiti pamoja na mambo mengine kuwepo kwa utitiri wa shule nyingi ambazo hazina viwango au hazizingatii ubora wa elimu.
Tuendelee na Kurasa. Ndege za abiria na mizigo zinatarajia kuanza safari zake kama kawaida katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya kufungwa kutokana na moto mkubwa uliozuka katika uwanja huo mapema leo alfajiri. Kwa mujibu wa msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu, chanzo cha moto huo kinachunguzwa, ambapo katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwa niaba ya Rais Kenyatta amesema ndege zote zitaanza safari katika upande wa ndege za mizigo. Amesema hatua kadhaa zinachukuliwa kuhakikisha safari zote za ndege zinarudi katika utaratibu wake wa kawaida. Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Stephen Gichuki amesema kamati ya kuchunguza chanzo cha moto huo imeshaundwa na itaongozwa na waziri wa uchukuzi mhandisi Michael Kamau. Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewataka watoto wote kufikiria kuwa wa kwanza katika kila jema wanalolifanya, haswa katika masomo, hali itakayowasaidia watoto hao kufikia mafanikio kwa kiwango cha juu. Dr. Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati alipoalikwa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya wahitimu wa darasa la saba mwaka 2013 katika shule ya Sunrise yenye kutoa elimu ya awali na msingi.
Then you promise me that you'll be able to achieve it. You say, I will, as a promise to me and to your God. He will. So you say three words every morning. You say, I can, I must, I will.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule ya Sunrise Bi Mary Shirima ametoa ushauri kwa taasisi zinazotoa elimu nchini kuwekeza kwa usahihi katika sekta hiyo ili kuinua kiwango cha ufaulu ambao umeendelea kushuka kila kukicha.
Unajiingiza katika swala la elimu, ulifanye kwa umakini unaotakiwa, kwa sababu muda utakaopotea kwa mwanafunzi na pesa ambayo atakuwa amelipa huwezi ukaifidia tena, imepita imepita. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri watu ambao wamewekeza katika elimu wafanye kazi yao kwa umakini sana.
Wakati huo huo, wanafunzi wahitimu, wazazi pamoja na walimu wa shule hiyo wameelezea kwa ufupi kuhusu kile walichokifikiria kuiboresha hali ya elimu Tanzania.
Wakati mwingine tuna majukumu mengi, lakini ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba anafuatilia maendeleo ya mtoto wake shuleni.
Nilikuwa tu nasoma nyumbani, nilikuwa nasoma sana, ndio maana nilikuwa nifaulu vizuri.
Serikali kuwa makini tu katika swala hilo na kulifanyia kazi, yaani kwamba wawahudumie walimu ipasavyo ili na wao waweze kufanya kazi zao vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.